Tayari tumeshuhudia knockout ya kwanza usiku wa leo, TKO ya round ya tatu. Watu bado wana hamu na knockout nyingine, na sasa nalileta kwenu pambano la Super Bantam round ya sita, Anuary Twaha uso kwa uso na Abdulrazack Kazumari. Anuary Twaha akikaa upande wa red corner.
Kwa hawa ambao mnawafahamu Abdulrazack pamoja na Abdulrazack nasema pamoja na Abdulrazack Kazumari pamoja na Anuary Twaha.
Anwar Twaha, tunakusubiri wewe,
Ushacheza naye?
Abdulrazack nishacheza naye, ni bondia mzuri ambaye alileta upinzani hadi raundi ya 5, aliweza kulivumilia.
tuje tupasuane ulingoni hapa, na nikukumbushe kwamba hii ni Russia Russia
Ni bondia mzuri sana na huyu Twa
Safi, tutarudi kwako.
kuelekea usiku mzito wa Disemba 26 Next Door Arena, usiku wa mabingwa.
Tumsikize Ahmed pale MC wetu akituchagashia mambo.
Leo tunapasha pasha misuli moto kuelekea usiku wa mabingwa Next Door Arena. Mabingwa wote wa masumbwiTanzania usiku huo wana vibarua vizito vya kupepetana. Wale masela wake Dullah Mbabe usiku huo watakuwa Next Door Arena. Anuary Twaha kutoka kona nyekundu dhidi ya Abdulrazack Kazumari.
Kambi ya wapi?
Na sasa nimlete kwenu Abdulrazak Kazumari.
ana nguvu, ana spidi, yani ana akili. Sijajua kwa sababu alicheza na mimi labda, sijajua hapa kwa leo atachezaje, lakini tangia nilivyomaliza naye nilimuona ni bondia mzuri.
Abdulrazak Kazumari.
Kwa hiyo wewe jinsi ulivyopigana na Anwar na Kazumari, uzuri wake uko katika nini katika zile round tano ambazo ulimuona?
Abdulrazak Kazumari. Pambano hili litaamuliwa na mwamuzi Anton Rota.
Ana nguvu. Ana nguvu na ana akili sana.
Judge number 1 ni Ali Bakari Champion.
Alitumia akili sana siku hiyo niliyocheza naye mimi, na alitumia sana nguvu alikuwa nazo.
Judge number 2 ni Saidi Chaku na judge number 3
Ni mtu anayetembea au ni mtu ambaye anayekata ulingo?
Ni mtu wa kuzunguluka tu hapa kwa hapa.
ni Emmanuel Mlundwa.
Hapa kwa hapa tu anakuzunguluka. Akimbii wala kutembea, yani yupo hapa hapa na kuzunguluka tu. Sasa sijajua kwa leo atachezaje.
Naam, sasa tumsikize MC pale akitupa maelezo ya mwisho kabla referee hajatoa maelekezo ya raundi ya kwanza ya pambano hili.
Pambano la raundi 6 Super Bantam, Anwar Twaha na Abdulrazack Kazumari.
Hakuna aliyevaa malapa hapa? Hamna eh? Haya.
Wote hapa la Bakari.
Yeah.
Wewe leta first aid gumsheet. Leta gumsheet hiyo.
Naona ukaguzi wa mwisho. Naona ni muhimu pia wanaweza kuziangalia hizo gloves. Maana nyingine nasikia gwaga zinaloa maji. Haya, wanaitwa katikati. Pambano hili ni wajulishe tena, ni pambano la nne kwa siku ya leo, Super Bantam.
Tunataka mchezo mzuri, ni pambano la raundi 6. Bila faulu, kushikana nini na nini, vitu vyote mnafahamu.
Anuary Twaha Abdulrazack Kazumari. Anuary Twaha yeye yuko kona nyekundu, Abdulrazack Kazumari yeye yupo kona ya blue. Kwa hiyo tunaangalia vitasa juu ya vitasa.
Box.
In case ndio unawaangalia hawa mabondia kwa hivi sasa Kazumari dhidi ya Abdulrazak wameambiwa simama,
Stop, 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 stop. Sogea.
nenda huko kwako na nenda kule kwako. Kiti kilikuwa kimeachwa ndani na refari yuko makini kweli kweli.
Box.
Raundi ya kwanza kama ilivyo kawaida ni ya kuangalia. Ulisema raundi tano ulizoziangalia ni bondia ambaye ana ngumi nzito.
Ana ngumi nzito, ana jabu nzuri, mvumilivu, ana spidi. Vyote nilimuona akiwa navyo.
Kazumari ndio huyo aliyevaa gloves za rangi ya blue dhidi ya Anuary ambaye amevaa gloves za rangi nyeusi.
Yeah.
Yeah.
Hapa Salanga leo hii sijui
Salanga wamejaa wanaangalia hapo.
Salanga wamedumbukia.
Kina Mtemi Majelo, kina Swebe, wametulia, kina Manipamba. Nani kisha Manipamba ndio anampandisha hapo.
Ndio amekuja naye.
Ya. Hata mimi nikiwa naisikia mimi kuna mazoezini lala kwa master, lazima niende pale kwa wanangu Salanga pale Superstar, naenda kufanya mazoezi.
Ndio.
Na zangu nyumbani natulia.
Kazumari kakubali, lakini anaonekana kama alivyosema Nasibu ni mtu ambaye anajipanga na kuangalia.
Navyomwangalia Anuari anaonekana ngumi yake kama ina uzito zaidi.
Anuari akiingia angalia au kidogo aingie kwa tahadhari sana kwa sababu Kazumari ujue ni mjanja afu ni mzoefu kidogo. Kwa hiyo Anuari awe makini na Kazumari anacheza kalegeza mwili, kajilegeza kabisa mwili, yani kama alikaja kufanya nini.
Kweli. Alafu ana nguvu kweli yani mtoto.
Kwa Anuari atulie.
Kwa hiyo asichukulia anaenda kupiga tu pale.
Na sababu anacheza na bondia mzoefu.
Usiku wa vitasa huo na ushuhudia, ngumi zinatembea.
Angalia sana light yake hiyo. Anuari angalia light ya Kazumari, maana anapiga na ilalia mbele kabisa. Kwa hiyo kashaona kabisa kwamba Anuari kidogo anashusha mkono wa kushoto, wa kushoto. Kwa hiyo maana anapiga right anaichomekea juu Kazumari.
Uko chini.
Kwa inabidi akirudi kwenye kona pale mwivo ticha Manipamba kama anakuangalia aende mwambie bwana hii gari naomba ipande hii.
Anaipitisha juu yake yani.
Hii ndio ile raundi ya mabondia,
Hilo raundi yao hiyo.
kila mtu akamsome mwenzake, akaonje ngumi za mwenzake, na hivi ndio anavyopigana Kazumari. Gadi yake huwa ya kuibiaibia.
Ndio anavyocheza hivyo.
Usiku wa vitasa, pambano la nne kwa usiku huu, Anuary Twaha ambaye yeye unamwona kavaa gloves za rangi nyeusi dhidi ya Abdulrazack Kazumari. Ni pambano ambalo linaleta upinzani kwa mabondia hawa ambao waliwahi kukutana huko, na ni mabondia ambao wameshapigana na tukimzungumzia Kazumari ni
Stop!
Kazumari.
bondia ambaye tayari ameshakutana naye. Kwa raundi hii sasa kile ambacho tunakiona, je, ngumi zimefunguka vile vile, yuko katika shape ile ile ambayo ulikutana naye au kuna kitu kile kibadilika?
Yuko vile vile tusema katika hii mikono hii ndio anaiacha sana open kwa sababu sijui wamekutana wenyewe viwango vyao sawa.
Kazumari naona anacheza ngumi za kutega sana. Anacheza ngumi za kutega, kwa hiyo anataka yani kumpiga. Inabidi saa Anuari awe makini sana.
Awe makini.
Awe makini sana, akipiga jebu mikono tu kurudi kwenye gadi.
Maana kitu kibaya sana kucheza na mtu ambaye anajua alafu ana nguvu.
Ana nguvu ya.
Second out of the ring.
Bora ajue alafu awe na nguvu za kawaida, sio anajua alafu ana nguvu.
Round ya pili, wasaidizi nje ya ulingo.
Kwa hiyo muda wowote anaweza kukubadilishia matokeo tu.
Haya, tunaingia
Box.
raundi ya pili. Ngumi sasa, baada ya makocha kumsoma kila bondia, sasa kila mtu kapewa ufundi na kocha wake.
Ya.
Ni ngumi ambazo tutaziona kweli kweli, pije ni kupije.
Stop! Stop, stop, stop.
Kateleza.
Pangusa, pangusa, pangusa. Box.
Naona damu zishaanza kuchangamka sasa.
Ya.
Naona Anuari kashaonja ngumi kidogo, ameona uzito pia ambao uko katika ngumi za mpinzani wake.
Anuari mpaka sasa hivi anajitahidi kwa sababu anacheza mtu mzoefu sana.
Kweli.
Hata hivyo anajitahidi yani mpaka dakika hii. Ya.
Pija ni kupije.
Anuari asijisahau jamani.
Sioni body punch, naona tu juu.
Yaani kila mtu anatafuta kidevu cha mwenzie hapo.
Haya. Umu tena umu. Sita
Na Kazumari
Huyo.
hatufiki.
Yaani huyu Kazumari ana light kali sana yani.
sana. Ndio maana anamseti Anuari. Sasa Anuari sometimes akai.
Ni ngumi juu ya ngumi usiku wa vitasa ndani ya viwanja vya Kinesi jijini Dar es Salaam, eneo ya Shekilango.
Break, stop, stop, stop. Box.
Ni utangulizi tu wa yale ambayo hey, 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 hey.
Hey, Light kali, 1 2 kali ile.
Mshtukishia right kali kamshtukishia ya. Safi sana Anuari anafanya
Hey.
Huyo, huyo, Huyo.
vizuri. Hizi ngumi haziwezi kuisha.
Hili ni balaa hili, hili ni balaa hili.
Hizi ngumi haziwezi. Anuari asimuige huyu ana nguvu.
Hili ni balaa jamani.
Hey, hey. Haya, manake ukitaka kukumbusha kingine kinaishiwa kwa sababu vita vimeendelea hapa.
Hii fight haiwezi kuisha.
Hii haiishi. Hii bwana hii, haiwezi kuisha hii.
Haiwezi kuisha.
Lazima mtu akae chini.
Yeah.
Hii kuna mtu atahesabiwa tu, lazima aende chini hapo.
Kwa mnaofungua TV zenu, Anuary Twaha ni huyo ambaye ndo anapigwa ngumi nyingi sasa hivi.
Huyo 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 huyo.
Stop! 1, 2, 3,
Ngumi moja
Huyo.
Hey, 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 hey,
4, 5, 6, 7, 8.
hey.
Njoo, unaendelea?
Ilikuwa sio kitu cha
Umeona eh?
Njoo, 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 njoo.
kushindana naye. Kazumari ana
Nani kabeba pombe
Ah.
Uko sawa?
yangu? Nauliza.
Eh?
Ehe, anarudi.
Umeona ngumi zilivyokuwa na balaa.
Box.
Nimeona ngumi ya kulia pale.
Huyo
Ni sekunde hizi zimebakia.
Huyo huyo
Ngumi nyingine ile. Ngumi, pambano limekwisha.
jamani. Tumemaliza.
Pambano limekwisha. Kwa kweli
asingeshindana naye kwa sababu Kazumari ana nguvu sana. Huyu ndio kama mapema nishasema kitu.
Kazumari ana nguvu.
ndio.
Yaani tulishaizungumzia mapema kabla ya pambano.
Kazumari ana nguvu.
Na mlisema kwamba haitakwisha, lakini nini kilikuwa kinamfanya Anwar awe open?
Kulingana na Anuari alimuona mwepesi kuingilika yule Kazumari. Kazumari mpaka umpige utumie akili sana. Hata mimi nilicheza naye lakini nikapata shida sana kumpiga.
Na Anuari yani alichojaribu kwamba alikuwa hajamsoma mpinzani kwamba asishindane naye.
Gamshit, gamshit, gamshit.
Yeye karibu kushindana naye kwa sababu anajua kabisa kashadondoka, na ukishadondoka vile mtu kidogo utembee utafute akili nyingine mpya.
Ni ngumi gani ambayo nahisi sasa ndio iliyopeleka kwanza ile pombe?
Ile ni
Ilipita kulia, hiyo haikuhesabika, walikusanyana.
Hiyo ilikuwa
hiyo
Hiyo ni raundi ya mwanzo pale,
Yeah?
ya pili.
ya pili.
Knockout.
lakini wana light, najua tu itakuwa light tu.
Manake yeye alisukuma. Bado nitafuta ile ngumi, sijaiona.
Light
Hiyo right ilipigwa, akatoka.
Hiyo light.
ikauliwa tena sijui.
Ilirudiwa hiyo.
Alikosa uppercut, left hook.
Hiyo left hook. Alivyoyumba
Akayumba, ile left hook ilimiumbisha. Akakaa sawa. Lakini akarudi
Anuari angetulia, yani angetulia ingekuwa vizuri.
Yaani kataka kushindana yani.
Yeah.
wakati ile ngumi ilikuwa tayari imeshampunguza nguvu.
Shampunguza ya.
Hiyo amepiga, hiyo ilikuwa ni right zimeingia kadhaa.
Light nyingi. Light nyingi sana zile.
Right zimekubali nyingi. Hii alidondokea kalalia tumbo. Hii alidondokea tumbo. Dullah Mbabe ndio anazungumzia hizo ngumi zinawakuta sana mkienda Russia. Hii aliipania tokea mbali na alikuwa kama anapiga kwenye uso lakini akaenda kupiga kwenye tumbo alafu ndo akarudi juu.
Lakini ndo mchezo kuna kushinda na kushindwa kwa hiyo hicho sio kitu cha kushangaza sana kwa sababu ni mchezo, kwa hiyo kesho unakula unajipanga hivi vingine.
Lazima iwe hivyo. Hamna.
Ni uondo huo
Anuari ni bondia mzuri.
ndio.
Mzuri, ameonyesha upinzani na ameonyesha, sema tu alikosa umakini tu basi.
Na labda kwa Ibra ulikuwa unazungumzia raundi ya kwanza mara nyingi inakuwa ni ya mabondia, raundi ya pili ni ya kocha.
Ya kocha
Tayari walishaona jinsi anavyopigana Kazumari.
ya.
Kwa nini hawakumweka katika umakini bondia kwamba unapopigana na huyu uwe umekaa kwa staili hii?
Anuari ni bondia ambaye ni kwanza anaanza sasa hivi, anaanza ngumi. Kwa hiyo kwa kutana na Kazumari ni bondia mzoefu. Kwa hiyo ndio maana Kazumari alikuwa hana haraka, alikuwa na haraka na bondia kwamba alikuwa anacheza ngumi na pick counter punch za juu moja moja, lakini unajua kabisa Kazumari sio mzoefu.
Oya, kuja hapa. Mlete hapa huyo.
Haya.
Mambo yamenoga, usiku nazidi kupendeza.
Matokeo haya. Mambo yamenoga, kazi kwa Ahmed Ali.
Burudani yetu ndio hii hapa ya masumbwi. Pambano ambalo limemalizika kwa knockout. Mshindi ni Abdulrazack Kazumari.
Zakaria Isa unamfahamu?
Hapana, mimi wote siwafahamu. Ila
Na unasema hujamuona Zakaria Isa.
hapana.
Lakini tukikusanya mkusanyiko wa ngumi zote mpaka tunafika sasa hivi, nini ambacho tumekiona kwa mabondia ambao bado hawajapata mapambano kwa leo hii mpaka muda huu? Mabondia gani ambao tumeona kwamba wanaweza kaongezea mapambano, wakatafutia mapambano na kuongeza idadi yao?
Kama hawa kina Blazak ni mabondia wazuri tu, sema wanakosa watu wa kuwapa mapambano, mapromota, lakini ni mabondia wazuri sana.
Naam, Hashim Ibwe sasa yuko tayari, atatupa picha kamili nini kilichosababisha knockout hii kwa Anuari na vipi Kazumari alijiandaa na pambano hili. Hashim Ibwe.
Ni vyema sana Patrick kuona damu changa ambazo zinatambulishwa leo kuelekea tarehe 26 zikitoa burudani ya masumbwi ambayo hata walioko nyumbani wanatamani kuiona, na hii ni knockout ya pili mfululizo tunaishuhudia usiku huu. Kazumari, ni umeanza kwa kulegalega sana kwenye raundi ya kwanza mpaka unakuja kuingia kwenye raundi ya pili unakuja kupata knockout, tayari ulipata momentum. Ndivyo ambavyo unafanya mara zote.
Unajua huu mchezo, umeona. Mpinzani naye amejipanga, amefanya mazoezi.
Hakuja kushindana kwa ajili ya kushindwa, alikuwa na nia ya kushinda. Umeona, amejiandaa vya kutosha. Na ni bondia mzuri kwa sababu ni bondia ambaye katika ngumi mimi ndo nimempa loss, mimi ndo nimempiga, hajawahi kupigwa. Na hata katika kirenki pia alikuwa amenizidi. Umeona? Mimi naweza nikasema kwamba Anuary Twaha ni bondia mzuri, akazi afanye mazoezi, lakini mimi sio level zake. Mimi level zangu watu wengine, mimi hata kina Idali wananikimbia wenyewe wananijua. Yaani mimi ukisema mimi ukitaka kunipa bondia, siwezi nikasema namtaka nani hapa Tanzania kwa sababu wote wananikimbia. Umeona? Nikisema namtaka huyu anakimbia, nikisema namtaka huyu, kwa hiyo wote atakayekuja mbele mimi nakanyaga. Yaani kama ukikaa
Unazunguka sana. Bondia gani wa Tanzania uzito wako mkali ambao unamtaka leo kesho?
hata nikisema hawezi kukubali.
Nani?
Haidari Mchanjo.
Haidari Mchanjo, salamu zimefika kutoka kwa Kazumari Abdulrazack. Ameshinda kwa knockout leo akitoa loss ya kwanza kwa Anuary Twaha. Maana yake anaulizia popote ulipo, ikiwezekana pambano siku yoyote. Unasemaje?
Hata kesho.
Kila laheri, shukran. Bana, Anuary Twaha ni amepoteza pambano lake la kwanza leo Anuari. Umekubali vipi kupoteza pambano lako la kwanza tena kwa knockout kwenye raundi za mapema bantam?
Mimi siamini. Yaani sijawahi kupigwa hata siku moja, na toka nianze ngumi sijawahi kupigwa KO. Leo na mwenyewe nashangaa nimepigwa KO kusema ndio mchezo. Kama Pacquiao naye ashawahi kupigwa KO, ni bondia mkubwa. Kwa hiyo kakutana na mtu mzuri, na mimi nimekutana na mtu ana mzuri. Kacheza mapambano matatu lakini mzuri.
Unamwangalia kama bondia wa aina gani Kazumari kwa mchezo ambao ameonyesha?
Kaonyesha? Kajipanga vizuri. Kajipanga vizuri, kaniweza kunipiga. Lakini mimi ninachotaka kusema hivi, mimi ni fair play tu. One love. Tunajua mabondia kupendana. Sema kwamba yeye kajiandaa fresh, mimi mechi nimestukizwa. Nimepewa kama wiki mbili. Sema kutokana na mimi sijacheza siku nyingi, nikaona poa nicheze, lakini nimejiandaa kujiandaa mdogo. Mimi ningependa. Ningependa. Nani tu mimi nilikuwa naomba na research tu irudiwe ngoma.
Watakuwa wamesikia. Bwana Anuari, shukrani sana. Anuari anasema muda wowote pambano lirudiwe baina yake na Abdulrazack Kazumari. Ilikuwa ni super bantam uzito huo, na ilikuwa ni pambano la raundi 6, knockout ya pili ya siku ya leo, Anuary Twaha akipoteza pambano lake la kwanza. Patrick, bila shaka umeanza kuona sasa uhondo wa masumbu siku hii. Ni KO ya pili, bila shaka tutashuhudia pambano zuri kwenye mapambano yanayofuata.